Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Muda mwingi Konki Master amekuwa akizungumza mambo ya dini, lakini haujawahi kuzungumza kwamba Yesu ni hadithi wala kusema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango wa kuleta dini duniani. Lakini kuna mwamba anaitwa Chionda alizungumza juzi kwamba dini ni mpango tu wa wanadamu, lakini Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango huo kuileta dini duniani. Karibu uzungumze kuhusu hilo.
Alichokisema kwamba Mwenyezi Mungu hakuwa na mpango wa dini, yuko sahihi. Mwenyezi Mungu hana dini. Kila siku nazungumza, hizi dini ni madhehebu ambayo yametengenezwa na wanadamu, sio Mwenyezi Mungu hana dini. Kwa hiyo hizi dini zote ni mipango ya wanadamu. Ndio maana huwa nasema hizi dini ni sawasawa na mabasi. Huko stendi ya Magufuli mnaenda Mwanza, huyo atapanda Kilimanjaro basi, huyo atapanda Alice, huyo atapanda hili, lakini wote mnaelekea wapi? Mnaelekea Mwanza. Kwa dini ni maeneo tu, ni taasisi za kukufundisha kiroho kumjua nani? Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hana dini. Kwa hiyo jamaa aliposema Mwenyezi Mungu hakuleta dini, yuko sahihi. Lakini tu alipojichanganya kusema Yesu ni nini, hapo mimi na yeye ni tofauti.
Kwa aliposema Yesu ni hadithi, hapo ndipo limeona mwamba hayuko sawa.
Hayuko sawa. Hawa ni manabii. Mtume Muhammad sawa, ni nabii wa Mwenyezi Mungu, na ndio maana Yesu Kristo kwa Waislamu anaitwa Nabii Isa. Sisi Roma tunaita Yesu Kristo. Shanaelewa vizuri. Leo kiniambia Bikira Maria mpaka Ulaya huko kwa anaitwa kwa Kiingereza ni Virgin Maria, maana yake ni bikira, yani mwanamke ambaye hakuwahi kuingiliwa anaitwa Virgin, yani Bikira Maria ndio mama wa Yesu Kristo. Baba nani? Mtakatifu Joseph. Ndio Yesu Kristo akaja. Kwa Yesu Kristo ni nabii, sawa, kama alivyo Mtume Muhammad na manabii wote walishawahi kutokea. Kwa hiyo hao ni watu waliotumwa na Mwenyezi Mungu, sawa, ila hawajatumwa na kusema kwamba eti nyinyi mkatangaze dini. Kwa hiyo dini ni mipango ya wanadamu, sio Mwenyezi Mungu. Lakini ukiniambia Yesu Kristo eti ni miujiza tu, abaki na imani yake.
Ni hadithi, sio miujiza.
Eti ni hadithi, abaki na imani yake. Lakini mimi Yesu Kristo ni mwamba wangu na siwezi kuishi bila Yesu Kristo.
Dudubaya, kama Mungu hakuleta dini, je, kama Mungu hakuleta dini, je, Ukristo na Uislamu umetokea wapi?
Sogea, sogea, sogea.
Ukristo ulitokea kwa mfano Roman Katoliki ni kutokea Mtume Petro ambaye alikuwa mtume wa Yesu Kristo. Ndio Yesu Kristo akamwambia, nakukabidhi wewe ni mwamba hapa Vatican, Roman Katoliki. Kwa hiyo Roman Katoliki ilianzia Vatican anapokaa Papa, ndio wakaieneza dunia nzima. Waislamu na wenyewe kwa Mtume Muhammad huko Saudi Arabia, Maka huko, ndio baadaye ikafanya nini? Ikaja. Kwa hiyo kuna watu waliopenda kazi ya Yesu Kristo, waliopenda kazi ya Mtume Muhammad, ndio katika kuwaenzi, kuwatukuza, ndio hizi dini zikafanya nini? Zikatokea. Lakini Mtume Muhammad ni nabii wa Mwenyezi Mungu, Yesu Kristo ni nabii wa Mwenyezi Mungu, waliotumwa waje hapa duniani. Kwa yeye kama huyo anasema ni muujiza ni nini?
Anakwambia dini kama politics, yani kitu kama siasa ambazo watu wamekaa wakazitengeneza kwa ajili ya kuweza kuitawala dunia vizuri kupitia dini. Wanakwambia ukitaka kumtawala mwanadamu lazima umwekee maneno mazuri, yani utafute jinsi ya kumtengenezea mazingira ya kumtawala. Kwa hiyo dini zilikuja kama sehemu ya kumtawala mwanadamu vizuri.
Yaani huu mnanielewa vizuri. Sipingi alichokisema huyu. Kwa mfano Roman Katoliki ndio inatawala dunia. Roman Katoliki ndio taasisi kubwa. Ukiona mahospitali ya mission yote ndio mahospitali bora. Vyuo vyote sijui Malimbe Mwanza, sijui sauti ile sauti ukiona chocho Mtwara Mwanza ni sauti Santi Agustino. Mavio yote makubwa, mashule yote ma St. Mary's sijui manini ni Roman Katoliki. Kwa ni namna kwamba wanahubiri amani, wanahubiri upendo, hawahamasishi vita. Waislamu wenyewe wana vyuo kibao, wanahubiri amani, wanahubiri upendo katika kuwaweka wanadamu wawe katika maadili, lakini sio Wameagizwa na nani? Na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana sijaona Roman Katoliki wanahamasisha vita. Sijawahi kuona Waislamu wanahamasisha vita. Sijaona sijui kanisa la Mwamposa linahamasisha vita. Sijaona kuhani Musa, sijaona Ngwajima anahamasisha vita. Dini ni mpango wa wanadamu kuwalea watu kwenye maadili, kutokana na kwamba walivutiwa na maisha ya Mtume Muhammad, walivutiwa na maisha ya Yesu Kristo. Yeah.
Je, unaamini ya kwamba Ukristo na Uislamu pia umekuja kuharibu tamaduni za Mwafrika na mila za Kiafrika, ya kwamba Waafrika tuna tamaduni zetu kabla ya hizi dini kuingia? Je, hizi kama ambavyo anasema Chionda kwamba hii imekuja kuharibu tamaduni zile za Mwafrika
Tamaduni za Mwafrika kwa maana ya kwamba kuna machifu na mila zetu nchi nzima.
na mila zetu za anakwambia Mwarabu na Mzungu wamekuja kutuletea hizi dini, yaani Ukristo na Uislamu. Umekuja Uislamu kutokana na Mwarabu kuja Tanzania ndo aliuleta huo, lakini mzungu aliuleta Ukristo. Kama alichokizungumza Chionda, naamini ya kwamba huenda Waafrika tumejisahau pia kwa kuingia kwenye tamaduni ambazo sio za kwetu, kuacha utamaduni wetu.
Nisikilize vizuri. Ukizidiwa nguvu lazima ukubali. Kama sisi tuna tamaduni zetu, mpaka leo kuna machifu, lakini watu hamwendi kwenye matambiko ya asili yenu. Kwa tatizo ni la nani? Nchi nzima ina machifu. Na ndio maana hata rais yoyote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiingia, huwa ana kikao na machifu wa nchi nzima, wanamfanyia matambiko. Na matambiko yale mara nyingi huwa yanafanyika kwetu Kisesa Bujora. Hata jina la Mama Samia la Mgaya, Chifu Mgaya, aligewa kwetu Hangaya, utaedit. Ni kwetu Bujora kule mlimani kule ndio kwetu kabisa. Sawa. Nilipolelewa mimi na hilo kanisa la St. Justin toka nikiwa darasa la 3. Na sio tu Mama Samia, hata Magufuli alikuja kule. Iwe Kikwete wanakuja kule. Kwa hiyo akija kule machifu wa mikoa yote ndio wanakusanyika pale, sababu wao ndio wanaijua nchi kuliko yeye. Ndio wanamfanyia matambiko ya asili, wanambariki, wanampa na jina, wanamwambia ongoza nchi. Hayo sio utamaduni wetu. Kwani Mama Samia hilo Hangaya alienda kugewa Ulaya? Alienda kugewa Saudi Arabia? Kwa nini kila rais lazima aende?
Lakini haonekani kama kuwa na nguvu kama ulivyo Ukristo na Uislamu.
Nini?
Huu utamaduni wetu.
Utamaduni wetu upo. Ni sisi wenyewe watu kizazi hiki tumeutelekeza sisi wenyewe. Ushanielewa vizuri? Na ndio maana mbona Wachaga hawasahau utamaduni wao. Kila mwezi wa 12 lazima waende kuhesabiwa. Kwa nini Wachaga kila mwezi wa 12 lazima waende kuhesabiwa? Huo ni utamaduni wao. Lakini wewe una miaka mingapi hujaenda kwenu?
Miezi miwili.
Sasa hiyo mizimu kule.
Okay.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo sisi wenyewe wa Afrika ndio tumesahau, tumetelekeza kacha zetu. Lakini zipo.
Kwa unapingana na Chionda.
Chionda napingana na hilo, ni sisi wenyewe wa Afrika tatizo letu. Na ndio maana sasa hivi Afrika kila mtu yuko kwenye mitandao. Yuko muda wote kwenye mitandao anaangalia vitu vya Ulaya vya wapi. Unategemea atatekwa na kitu gani? Leo hapa Biblia, Korani, kuna mixale, kuna mikuki, kuna vitambivi vya Kisukuma. Unanikuta mimi hapa ile hata lile nguo jeusi hata sina. Lakini natakiwa hapa kama Msukuma niwe na mkuki, niwe na hilo tambaa jeusi la Kisukuma la kiasili kuenzi kacha yangu. Kama Wamasai mbona hawaachi kacha yao? Wachaga kwa nini hawaachi kacha yao? Vitu kama hivyo.
Okay, sawa. Anasema kwamba Chionda, kabla wa kuja dini hapa Afrika tulikuwa tuna upendo sana, lakini baada ya kuja dini hizi mbili upendo umepungua. Kuna ukweli gani?
Upendo umepotea. Sababu kwanza hata watu sasa hivi hawampendi Mwenyezi Mungu. Watu wanavunja amri 10 za Mungu kama wanatafuna karanga. Watu wametekwa na shetani. Huo upendo utapatikana wapi? Mimi leo niko tayari kugewa milioni 1 nikuue wewe, sababu ya njaa zangu. Huyu yuko tayari aje hapa nyumbani kwangu, aibe nguo yangu apeleke kwa mganga kuniroga.
Huyu hapa akiacha shati lina jasho langu anabeba kwenda kuniroga. Wazungu ndio wanafanya hivyo, Waarabu ndio wanafanya. Si tunarogana sisi kwa sisi. Sasa hivi unaweza tu ukawa na mwanamke siku mbili tukakupeleka kwa mganga, anataka nyota yako. Sio, umeelewa? Ukizubaa tu mshikaji kaja nyumbani, hata wanamuziki sasa hivi hawakaribishani nyumbani. Nguo yako tu uliovaa jana kaiba, kapeleka jasho kwa mganga, au kachukua uzi kapeleka kwa mganga. Ni wazungu hao.
Wa Afrika.
Upendo ni sisi kwa sisi, tunaumizana.
Kwa upendo hamna.
Hakuna upendo sisi kwa sisi.
Baada ya kuja hizi dini.
Yaani tamaa.
Okay.
Ushanielewa? Tamaa na umaskini. Sisi Afrika tunachosumbuliwa umaskini. Ushanielewa vizuri?
Okay.
Mtu sasa hivi anaweza akatumwa nenda kwa Dudu Baya. Kakane kakane afu mwekee sumu. Na kweli akaweka. Akaenda jikoni kwenye maji ya kunywa akaweka. Nenda na madawa kulevya haya kakamwekee ndani afu polisi tutawatuma. Na akafanya kisa tukagewa milioni 1. Sasa hao ni wazungu? Hao ni Waislamu?
Wa Afrika.
Sisi kwa sisi. Kwa hiyo upendo, chuki, wivu na roho mbaya na kurogana ni sisi wenyewe.
Okay.
Kwa hiyo upendo wetu tumeupoteza wenyewe baada ya maisha kuwa magumu. Na ndio maana nikwambie ni kitu kimoja cha mwisho. Familia yoyote iliyotawaliwa na umaskini waga hakuna upendo.
Eh?
Iliyotawaliwa na umaskini.
Familia yoyote iliyotawaliwa na umaskini kupindukia au ukoo wenye umaskini kupindukia hakuna upendo. Tofauti na familia zenye maisha bora Afrika. Unaweza mimi sasa hivi nikapata pesa nikawa nawasaidia ndugu zangu, lakini huyo huyo ndugu yangu una shida na 500,000 unampa, kumbe hiyo ndo nauli anaenda kwa mganga. Je, kwa ule mganga kuna wazungu? Kwa mganga kuna Waarabu? Sio, umeelewa? Kwa hiyo ni sisi kwa sisi kutokana na umaskini. Familia yoyote iliyotawaliwa na umaskini hakuna upendo.
Kwa umaskini wetu wa Afrika ndio unatutesa.
Yes, ndio unaotutesa. Ndio maana hakuna upendo.
Tufanye nini tuondokane na umaskini?
Kufanya kazi kwa bidii. Yeah. Kufanya kazi kwa bidii, kumtanguliza Mwenyezi Mungu mbele, hivyo.
Okay.
Mpe neno moja Chionda. Uliza swali baada yako.
Neno lolote la kumpa Chionda kwa yale ambaye ameyazungumza.
Ameyazungumza na ushazungumza kwamba imani yako baki nayo, usiwashawishi wengine. Ila tu ujumbe kwako, Afrika umaskini ndio unatusumbua. Mimi nakumbuka hayati Magufuli siku amefariki usiku, natumiwa message. Nikatoka mpaka Sinza, watu walikuwa wanakunywa bia, wa makreti wanashangilia, wakitarajia baada ya wiki wataiona hela mtaani kwamba huyu alikuwa anabana pesa. Lakini leo wangapi wanamlilia Magufuli?
Wengi.
Wangapi walichekelea wakati kafariki?
Kwa ule ulikuwa ni umaskini ule.
Umaskini.